الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea katika darasa yetu manhajia, tutasoma kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida عن أسئلة المناهج الجديدة، فتاوى العلامة الفوزان حفظه الله تعالى، zinazofungamana na manhaj na da'wa salafia. Na leo biidhnillah ta'ala fatwa ambayo tumekusudia kuisoma, ma hukmu at-tamthil al-musamma ad-dini, nini hukmu ya tamthilia zinazoitwa kuwa ni tamthilia za kidini, wal anashid, na nyimbo anashid almusammatu bilislamia, wanazoziita za Kiislamu, التي يقوم بها بعض الشباب في المراكز الصيفية, mambo ambayo baadhi ya vijana katika marakiz za saifia, wakati wa saif wa joto, kuna marakiz huchukuliwa vijana wakaenda wakasoma kule. Ni Ikhwanul Muslimun huchukulia ndio nafasi nzuri ya kuwinda vijana, pata vijana wakawateka akili, wakawalisha fikra potofu zao. Kwa hivyo kule hufanyishwa tamthilia na pia huimbishwa sana anashid. Hukumu yake nini? Ama anashid tuliwahi kulizungumzia hili jambo nyuma kule, na alhamdulillah Sheikh Al-Fauzan hapa hatalizungumzia hilo, hapa atalijibu hili la tamthilia zinazoitwa ni za kidini. Na wengine hukusanya baina ya mawili, hukusanya baina ya anashid na tamthilia. Kivipi? Huku waimba kisha watoa clip, ile clip waimba huku wale wafanya kama tamthilia, kama aimba watu wasipigane, wanaosha watu wawili wapigana, sio shikana mataa yapigana, kisha ile nyimbo yasema watu walete sulhu, basi waje kijana pale na nini, aleta sulhu, msipigane jamaa, ha, msipigane. Huku anashidi yafanya nini? Yaimba, mwatumbuizwa na nyimbo huku kabisa na watu wafanya tamthilia. Kwa hivyo wakakusanya baina hivi vitu viwili, haya yafanyika. Qala al-allamatu al-Fawzan, at-tamthilu la arahu jaizan, mimi tamthilia sioni kama yajuzu. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu, kaanza kutaja sababu. Awalan, fihi ilha lilhadirin, ni mambo ya upuuzi tu yanawapumbaza wale waliohudhuria katika sehemu kama ile, kwa kuwafurahisha, kuwachekesha watu. Liannahum yanzuruna ila harakati almumathil wa yadhhakun, wana watu watizama harakati za yule mwenye kufanya tamthilia huku wacheka. Kwa hivyo ni lahu, ni upuuzi. Fihi idaa lilwaqt, kupoteza wakati. Mimi nakumbuka tukiwa wanafunzi ya mambo tukiambiwa tukiyafanya, tunaona ni sawa, hatujui. Lakini pia baada ya kubainikiwa na haki utang'ang'ana tu wewe. Unajua huku kwetu Afrika watu waimba mpaka masipitali, watu pia wapigishwa manyimbo. Uliona sipitali gani wewe washwa nyimbo wewe? Sipitali gani? Kimpokonya mtoto kisu mpe peremende. Mwambie usishike kisu. Wataka badala, mwambie usishike kisu. Ukitaka kumpa peremende khiari yako. Lakini dalai tendekeza ya Hiki kisu ni hatari mwanangu kwako, usishike, weka kando. Wataka shika uone kitakufanya nini. Kikishamkata tu kidogo, sema baba, nilikwambia mimi usikie wewe. Si nilikwambia? Wakati mwingine ndivyo wanavyolelewa watoto. Sasa badala ya nyimbo Qur'an. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi asema wal Qur'anu khairu badil, badala mzuri zaidi ni Qur'an. Usimtoe mtu kwenye maasi ukamtia kwenye bid'a. Kule kwenye bid'a nkuovu zaidi kuliko kwenye maasi. Afadhali asikize madebe yale kuliko kusikiza nashid. Urabbi, kama anavyosema Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi, afadhali anayesikiza aghani nyimbo kuliko mwenye kusikiliza anashid. Na haya si maneno yangu, maneno wameyazungumza wanavyuoni, na yatosheleza kuwa albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah. Yule anayesikiza nyimbo ajua mimi nafanya nini, nafanya makosa, niko kwenye maasi. Ama anayesikiza anashid asema anashid islamia, zishaitwa islamia leo. Wallahi ukitaka kuhalalisha jambo sahali sana, ita tu mwisho islamia, bank islami, sariqa islamia, kila kitu ita islamia islamia islamia. Basi inshallah watu watakikubali na kitaingia kwenye soko na kikubaliki. La tazul qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an umrihi fima afna. Watu wataulizwa umri wao waliumalizia vipi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima abla. Haya ni maswali wataulizwa. Kwa hivyo huu wakati almuslim mas'ulun an waqtihi, si upoteze wakati nini tamthilia, enda kutizama tamthilia cheki tu. فالغالب من التمثيل مقصود به التسلية فقط وإلهاء الحاضرين، وإلهاء الحاضرين. Zaidi katika tamthilia makusudio ni kupumbazwa tu, keti upumbazwa na kupoteza muda, kufanya upuzi kwa wale ambao ni kuhudhuria katika sehemu. Hadha min nahiya, kwa upande mmoja ni. Na pia alghalibu ala tamthil aidan alkadhib, ni uongo mtupu. Kama mtu bali yote ni uongo mtupu mwanzo mpaka mwisho. Na hili lafanyika imma kuwavutia wale watizamaji, kutaka ihtimamu yao au kuwachekesha. Na nyingi ni katika visa ambavyo mtu huvitunga kwenye kichwa chake kisha ikafanywa, au majmua ya watu wakakaa wakasema tufanye ni hivi, tufanye nini, tufanye hivi, kisha watu watafurahi, kisha wakaiweka ile tamthilia. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ويل, amzungumzia yule anayezungumza kwa ajili ya kuchekesha watu, alladhi yatahaddath liyudhhika alqawm, azungumza tu yachekeshe watu. Wailun lahu, wailun lahu, ole wake mwenye kusema uongo, mwenye kudanganya ili achekeshe watu. Qala Sheikh Al-Fawzan: والناحية الثانية أن الأشخاص الذين يمثلون قد يكونون من عظماء الإسلام. Wale watu wanaoigwa katika michezo ya kuigiza, sio isikia michezo ya kuigiza tamthilia, huenda wakawa ni katika watu adhimu katika Uislamu, katika huu umma, Umar bin Khattab, Abu Bakr as-Siddiq, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Khalid ibn al-Walid. Kaona kutolewa tamthilia ya Khalid ibn al-Walid. Waqad yakununa min as-sahaba, waweza kuwa katika masahaba. Wa hadha yu'tabaru min at-tanaqus lahum, hii ni kuwatia upungufu masahaba. Sha'arta au lam tash'ur, kiwa hilo walihisi au hulihisi, ni hivyo. Famathalan tiflun au sabiyun au insan ala ghairi al-madhhar al-laiq, mtoto mdogo au mtu ambaye hayuko katika madhhar ambayo yalingana na yeye, yumathilu aliman min ulamai almuslimin au sahabiyan, yeye ndiye anayemuigiza Alim katika maulama wa Uislamu au sahaba, hadha la yajuz, hili jambo halijuzu. Lima fihi min tanaqus ash-shakhsiyya al-islamiyya bimadhhar al-mumaththil al-fasiq al-mustahji. Mtu fasiq mumathil wamkuta yeye ndio Umar bin Khattab ama Khalid bin Walid ama Hamza, kafiri aingia katika mchezo wa kuigiza, yeye ni Hamza. Inna lillahi wa inna raji'un. Hivi wewe waona Hamza radhiallahu anhu ataridhika na jambo kama hili? Eti kuna kafiri fulani kule akuiga wewe, wewe ulikuwa hivi. Wewe leo akaja mtu akakuiga wewe. Sema Sheikh Fawzan, falau jaa ahadun yumathiluka bi an yamshia mishyak wa an yatakallamu muqallidan laka, akitembea kama wewe unavyotembea, ukizungumza azungumza kama wewe akuiga. Hal tardha bihadha? Jambo hili kweli waweza kuliridhia? La. Labda hiyo ni katika khairi, lakini pia katika kutembea kuna khairi hapo. Wewe kiguru, shekhe kiguru, jamaa akitembea jifanya atembea kiguru kiguru, wewe umeona mbele yako vile vile kama ulivyo wewe, sio? Ama kwa mfano yule shekhe haoni, kisha aje mtu achukue bakora ati wamuigiza shekhe wake, yeye pia ajifanya haoni, utaona raha jambo kama hilo? La, wallah, alifurahishi. Hal tardha bihadha au ta'uddu hadha min at-tanaqqus lak, ama utatia hii ni katika kunifanyia istizai na kunitia upungufu. Wa in kana al-mumathil yaqsud biza'mihi al-khair, hata kama wakusudia khairi, lakini al-ashkhas la yardhauna anna ahadan yatanaqasuhum, hawaridhii watu wawatie dosari na kuwaiga na kuwatia upungufu. Thalithan wa huwa akhtar, jambo la tatu ambalo la hatari zaidi, yasema anna ba'dahum yataqammasu shakhsiyya kafira كأبي جهل وفرعون وغيرهم، ويتكلم بكلام الكفر بزعمه أنه يريد الرد عليه أو يريد بيان كيف كانت الجاهلية، فهذا تشبه بهم، والرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن التشبه بالمشركين والكفار. La khatari zaidi ni mtu kumwiga shakhsia yake katika ile tamthilia, yeye ni kafiri, eti Abu Jahali. Kwa hivyo yale aliyozungumza Abu Jahal na yeye pia atayazungumza kuwa Muhammad ni kadha wa kadha wa kadha, akatukana. Si ndio anavyosema Abu Jahal? Alikuwa Abu Jahal akitusi, sio? Kwa hivyo yeye pia ajifanye yeye ndio Abu Jahal sasa, amtusi Mtume swalla sallam, amtusi kadha. Kwa nini afanye hivyo? Tutakubainisha watu bana kuwa hivi ndio walivyokuwa watu wa jahilia. Ah, ndio jifanye Abu Jahal hivi, ama wajifanye wewe Firaun. La ilaha illallah. Na anajifananisha na Firaun shekh. Wengine shetani haswa, shetani kama yeye ndio shetani, yuwafanya tamthilia kuwa yeye ni shetani. Hii njia ya da'wa hii bwana, fanya mambo kama haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujifananisha na makafiri na washirikina. Khalifu alyahud wan nasara, khalifu almushrikin, khalifu almajus, haya yote. وأيضا من المحاذير أن هذه الطريقة في الدعوة ليست من هدي الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا هو هدي سلفنا الصالح، ولا من هدي المسلمين. Njia hii ya da'wa sio njia aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuwa hivi salafu salih, wala Waislamu hata wale wakale hawakuwa namna hii. هذه التمثيليات ما عرفت إلا من الخارج من الكفار. تمثيلية إذا سكجلكان isipokuwa kutoka kwa makafiri. Watasarrabat ilaina bismi ad-da'wati ila al-islam, kisha zikaingia na kupenya kwa Waislamu kwa jina la da'wa. Wa'tibaruha min wasail ad-da'wati ghairu sahih, na kuzizingatia kuwa ni katika njia za da'wa si sawa. Wasailu ad-da'wati walillahi alhamd tawqifiyya ghaniyatun an hadhihi at-tariqa. Wallahi mbinu za da'wa na wasail ad-da'wa tawqifiyya, yatosheleza kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuhitaji kuvua mbinu au kuvumbua mbinu isiyokuwa ile iliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكانت الدعوة ناجحة في مختلف العصور بدون هذه التمثيليات. دعوة ilifaulu katika asri mbalimbali bila ya tamthilia. Ama uliona masahaba wakifanya tamthilia, wanao huo muda kufanya upuzi? Watu walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema tamthilia. Na mimi nishapigiwa simu, kuna watu waliongoka, waliona tamthilia ile na wakasikia ile anashidi ile waliipenda, ndio nikaonelea mimi niingie katika bahari hii. Umegonga mwamba wa bahari kuu. Bid'a kwa herufi kubwa, ni bid'a kwa herufi kubwa, B kubwa, I kubwa, mpaka mwisho bid'a. Kiarabu hakuna herufi kubwa, lakini tukwambia Kiswahili ni bid'a kwa herufi kubwa. Tayeb, da'wa ilifanywa katika asri mbalimbali na ikafika kule ilikofika bila tamthilia. ولما جاءت هذه الطريقة ما زادت الناس شيئا ولا أثرت شيئا مما يدل على أنها سلبية وأن ليس فيها فائدة وإنما هي فيها مضرة. Njia hizi zilivyokuja tukuona imezidisha chochote, ameona imezidisha kitu, hamna kitu. Yani mambo ya ajabu sana. Hizbiyun wana vitu vya ajabu. Alafu shona tamthilia, mimi nakumbuka Yaman wakifanya tamthilia, tukisikia sisi tusoma kisema eti Ikhwanul Muslimun wafanya tamthilia, mmoja amewekewa kiti na meza, kisha asema قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال فوق ati kwa pigwa risasi twa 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 kucha bombu ati mtu yuanguka iwafa. Mwajua aigwa nani? Eti aigwa Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi. Watu wauawa, damu za Waislamu za mwagika, nyi munkaa hadathana fulan yani Bukhari na Muslim zimekuwa zafanywa istihza. Eti hizi tamthilia hizo zifanya wao ndio zalingania watu katika dini. Dini ipi ambayo si Bukhari na Muslim? Dini ipi ambayo si Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani mpaka imefikia huko, yani waitumia hii njia ya tamthilia mpaka kufanya istihza na wanaovioni wetu wa Sunna. Tena vile vile kati hadathana qala hadathana, huku kwa pigwa mabomu sema huyu yuko nyuma mutakhallif hadha, watu wauawa nyi hadathana hadathana. Hawakuuawa isipokuwa walioacha hiyo hadathana. Walivyoacha hadathana ndio wakauawa, kwa sababu hawataki kushikamana na dini yao. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Watu walingania katika tauhid na sunna, kisha mtu aje wasema Waislamu wauawa, nyinyi mwafanya nini? Sisi tuko katika njia ya kulingania Waislamu katika izza. Nyinyi mwafanya nini? Mwapeleka vijana katika sehemu ambazo hakuna faida yoyote tunayoipata isipokuwa mauti tu ya vijana, badala ya wao ndio wangesoma wakawa nao vioni kesho wakalingania watu. La, peleka vijana na viongozi wao majahili ndio yale. Kisha yule kiongozi akwambia ninakuota wewe ingia peponi, wapokewa na hurul ain 70, wewe tu umetaguliwa na kuota mimi komanda. Wewe hutaki pepo eh? Wewe komanda hutaki pepo wewe. Wewe miaka yote uko kwenye hili jeshi la kikhawarij, wewe hujafa miaka 20 15, wewe wala tu kishiba ukiendelea, sio? Mimi ninakuja leo naambia ninakuota. Akili hii hawana hawa watu, akili hii ya kuzaliwa hawana. Kisha kufanyia matamthilia hapa, na haya yamewapelekea mpaka hawa makhawarij wa sasa. Wallahi nyingi katika zile video wanazitoa ni tamthilia tu. Wanasijui tuenda kuvamia wapi, si Yaman, wale waliotubu kutoka hawa Daesh na nani Yaman, wakaonyesha ngojeni tuonyeshe tamthilia vile tuzifanya, eti hadui tumfuata tumfukuza, na kumbe ni acting yote mwanzo mpaka mwisho. Kisha zile video zatiliwa vijana ambao angalieni waume hao. Waume gani jamaa, tartibuni. Waume hifadhini Qur'an, hifadhini Bukhari, hifadhini Muslim, fuateni dini yenu kisawasawa. Ikifika wakati wake basi ni wakati wake. Mnaingia mahali hamna chochote, mna visu vya jikoni.
Allahu musta'an. قال العلامة الفوزان: وإن قال قائل إن الملائكة تتمثل بصور الآدميين. Niliwaambia mimi hapa watu wa bid'a na watu waovu, watu wa ajabu sana, fahamu zao kali sana katika kutafuta shubha, yani wajua kutafuta zile shubuhat. Wasema mbona malaika wajigeuza binadamu wakija kwa Mtume sallam, wakija kwa mitume na wakija kwa wakati mwingine kama alivyoeleza Mtume sallam katika hadithi. Tayib, نقول إن الملك يأتي في صورة آدم لأن الإنسان لا يطيق النظر إلى الملك بصورته. Malaika huja katika sura ya binadamu kwa sababu mwanadamu hawezi kumtizama malaika katika sura yake aliyoumbiwa nayo. وهذا من مصلحة البشر، na hii kama ya wanadamu، لأن الملائكة لو جاءوا بصورتهم الحقيقية ما استطاع البشر أن يخاطبوهم. لو kama malaika watakuja katika sura yao ya uhakika, binadamu hawezi kuzungumza na wao. Wala an yukallimuhum wala an yanzuru ilayhim, hawezi hata kuwatizama. Thumma inna almalaikata la tahki qawla ash-shakhs alladhi tatamathalu bi suratihi. Malaika wakija wakijifananisha na binadamu hawamuigi yule mwanadamu, wala tamshi mishyati, wala watembei kama anavyotembea yeye, au ghairi dhalika mimma yafaluhu almumathiluna al'an, kama wanavyofanya watu wa tamthilia, michezo ya kuigiza. Walmalaikatu hina tatamathalu bi surati shakhsin la taqsidu at-tamthil alladhi ya'nihi haula, na malaika wakija katika sura ya mtu hawakusudii kufanya tamthilia, ama huja kufanya tamthilia pale, hawafanyi tamthilia. Almalaikatu tatamathalu bilbashar min ajli almaslaha lianna almalaikata lahum suwar ghair suwar albashar, malaika wana sura zao ambazo ni tofauti na wanadamu. Amma inda albashar fakaifa tughayyiru as-sura min insan ila insan, vipi utabadilisha sura ya mtu kuwa na mtu mwingine? Ma huwa da'i ila hadha, kipi cha kupelekea wewe katika hilo? Kwa hivyo lile swali ambalo laulizwa mara nyingi, je, yafaa kwa watu kufanya tamthilia wakawaiga masahaba? Haram, la yajuz, la yajuz. Yote haya ni haram, haijuzu kwa Waislamu kuyafanya, na ni njia za kihizbi za da'wa wanazozifanya. Haijuzu kufanya tamthilia, la yajuz. Wallahu almusta'an. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على هذا المنهج، ونسأل الله أن يهدينا ويهدي إخواننا برحمته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.